Hakuna maendeleo yoyote yenye hao watu wanaleta. Lakini sasa tunajua ikitakapofika 2026 watalazimisha serikali ipunguze unga, watalazimisha serikali ilete masomo ya bure, watalazimisha hata paka SHA itafanya. Lakini saa hii ndugu zangu, mtu mwenye ametubwaka saa hii ni hawa viongozi. Kitu ya kwanza, kienda kwa mada direct. Mambaluya. Kienda kwa mada direct, hawa wabunge ndio kweli wametulet down. Na sio tu wabunge, inadepend ni mrengo ambao hao wabunge wako ndani. Najua hapa nchini ama hapa Kenya, wewe ukikuwa na chama tu ndio mwanachama, huyu mtu akija lazima afanye mkataba na wenye chama. So bunge, kazi ya bunge ni kuabudu chama. Chama ndio inakuwa na usemi mkubwa sana kwa wanabunge. Na hiyo ndio kitu inatumaliza sisi. Wiki kwetu kulikuwa na MPs wengi, MPs wachache ambao walikuwa na akili fulani, walikuwa na akili nzuri, tulikuwa tunawachukua kama viongozi wazuri. Mtu mmoja ni kama Junet Mohamed. Alipokuwa opposition alikuwa ni kweli ni kiongozi, ni kiongozi ambaye anajali Wakenya. Lakini saa hizi alipoingia kwa serikali amekuwa ni bloody fucking. Hata mpaka saa hizi hawezi jielewa saa hii. Kwa sababu unasimama kwa press unasema hawa vijana wenye wamepotea wenyewe walikuwa wanajiteka nyara. So wamejiua tena utasema wenyewe wamejiua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema hawa vijana wametekwa nyara na serikali. We kiongozi unasimama unasema hawa vijana wametekwa nyara. Yaani wana worship serikali, wana worship ile kiongozi wao. Wamesahau na Mkenya ambaye amempeleka pale. Sasa angalia hata saa hii. Hakuna maendeleo yoyote yenye hawa watu wanaleta. Lakini sasa tunajua ikitakapofika 2026 watalazimisha serikali ipunguze unga, watalazimisha serikali ilete masomo ya bure, watalazimisha hata mpaka SHA itafanya. Lakini saa hii ndugu zangu, mtu mwenye ametubwaka saa hii ni hawa viongozi. Ni hawa MPs ambao tuliwachagua sisi. Tukirudi maneno ya county government, serikali wote hao watu ni wafisadi wote. Ndio maana Mheshimiwa Wajackoyah alisimama akasema, tukitaka nchi ikuwe sawa. Mheshimiwa Wajackoyah mwenyewe akasema, wezi wote washikwe waende wanyongwe. Na hiyo ndio ilikuwa tu kitu ya kuokoa nchi. Wezi washikwe waende wanyongwe. Wewe uko kwa ofisi, milioni 20 zimepotea. Alafu unatuambia tuende tufanye uchunguzi. Wewe ndio uko kwa ofisi, tumekuacha na milioni 20. Fanya uchunguzi upi? Kesi inaanza na wewe. Wewe shikwa tu. Unanielewa? So lazima tukae chonjo bana. Tukirudi kitu kingine inatuumiza, unaona tukienda kama Mheshimiwa Ekuru Aukot alikuwa amekuja na mapendekezo. Akasema because Kenya sisi hatuna uwezo. Sisi county government tufunje, tukue 17. Watu wakaona watapoteza kazi bila kuona mazuri ambayo itafanyika kama tutafunja zile vitu. So kuna watu wabumbafu ambao wanaendesha nchi. Nacho tena kitu kingine bwana, ndio maana kwa nini tunaumia sana. Kuna mtu aka MP lakini hakusoma. Hana makaratasi ya kutosha, hana takriba yote ya uongozi. So wewe unaenda pale kama cost, alafu unaajiri watu ambao watakuja kuendesha nchi. Mtu anakuambia bana hapa na hapa, weka hii pesa, we elimisha hivi hivi. So wewe unafanya kazi kupitia kwa mtu fulani. Tuliona jana mwingine alimaliza class 8 lakini amekuwa na degree wote anajiita Hon Doctor Engineer. Somebody show kutoka kule. Sasa hii kitu bana, tusimame kangari, hao wote MPs wote wenye wako kwa UDA wote waende nyumbani. Kwa sababu tukiangalia tena, tukiongea ukweli, hao MP ambao wanafanya upumbavu ni hao MP wa UDA. Ukiangalia MP wa Wiper wako sawa. MP wa Ford Kenya wafisadi. MP wa DAP wako sawa. So tunaenda na viongozi. Kiongozi mzuri ambaye ako mbele, pia MP wake wako sawa. Wewe huwezi sema ati kuna MP yoyote kutoka Wiper ameiba ama amepeleka Wakenya mbali. Hakuna. Kisha DAP hakuna MP yoyote mwenye amesimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa akaiba mali ya rasilimali ya nchi. Hakuna hata mmoja. So hao watu wenye tunaona hawa, si kama si ODM, ni UDA. Na ndio watu tunataka tuwapeleke nyumbani asubuhi na mapema. Asante sana bana.
Spika kwa kunipa nafasi.
na mimi nichangie hii mdahalo. Kwanza kabisa, sisi ndio ambao tunachagua wabunge, ambao sisi ndio tunawapitisha MP, governor, MCA na president. Chaguliwa kazi ya serikali, kesi yako pia imeondolewa, hata ikiwa umeiba mabilioni kiasi fulani. Kwa hivyo mimi ningeomba tungekuwa na tume ambayo iko na haki na ya ukweli, ingetusaidia sisi kama Wakenya, Wakenya ambao tunalipa ushuru, Wakenya ambao tunachangia hii nchi ambayo inaendelea. Ndio maana juzi tulikuwa tunaongea mambo ya Trump. Kenya tuko na pesa nyingi ambayo inaweza tusaidia hata kwa hiyo madawa ambayo ni ya HIV and AIDS, lakini kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yako Kenya, ndio maana tunapoteza millions of money per day kwa sababu ya corruption. Hizo pesa kama zingekuwa zinapatikana, zingepelekwa kwa hiyo madawa ambayo Trump ametoa, ingepeleka katika shida ambayo tuko nayo. Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya tuwe macho wakati tunaenda 2027, tuangalie yule mheshimiwa ambaye anachapa kazi. Tusiangalie mheshimiwa kama ako na pesa ama ako na vitu za kutosha. Tumuangalie yeye anatufaa wakati tunamtaka ama anatufaa wakati wa election peke yake. Asanteni sana.
Thank you. Natembea.